Mpenzi mtazamaji na msikilizaji mahali popote ulipo, tunakukaribisha kwa njia ya pekee katika somo la leo ambalo ni nyeti sana, linaloangazia kwa nini wanafunzi wengi wa vyuo vikuu hawafaulu sana katika maisha. Sijamaanisha hawafaulu, kuna baadhi yao wanafaulu, lakini wengi wao hawafaulu sana katika maisha. Kabla hatujaanza somo, tuombe. Baba, kwa jina la Yesu, wewe ambaye ndiye muasisi wa elimu, tunaomba utupe hekima, ufahamu na maarifa, namna ya kupambanua na kulielewa somo hili kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Mtu anaposoma, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, anatarajiwa kwamba abadilishe maisha yake mwenyewe, ya familia yake, ya jamii, kanisa, taifa na ulimwengu mzima kwa ujumla. Lakini anaposhindwa kutimiza malengo hayo, basi tunasema basi amefeli kwa maisha. Kuna sababu saba za msingi ambazo zinasababisha wanafunzi wengi wa vyuo vikuu hata baada ya kufuzu wasiafikie malengo yao katika jamii. Jambo la kwanza, sherehe. Katika nchi ya Kenya, mitihani inapotangazwa na waziri wa elimu, wanafunzi wale waliopita na alama za juu sana wanasherehekewa shuleni, wanasherehekewa nyumbani, jamii inawasherehekea. Lakini hata hivyo, wanafunzi wale ambao walifuzu kiwastani na chini ya wastani hawasherehekewi. Wanaonekana wengine kwamba si wa muhimu sana, na wengine hata wanafukuzwa nyumbani kwa sababu hawakupita mtihani. Na kwa sababu hiyo, wanapoenda shuleni wanasoma mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wanapata shahada ya kwanza. Na kwa wale ambao ni wa nchini Tanzania miaka 3. Sasa wanapofuzu, kwa sababu ya kile kiburi cha kusherehekewa, wanapata kazi hamna. Wanaanza kutembea katika miji na barua za kutafuta kazi. Wanapobisha ofisi hii na ile nyingine, wanaambiwa hamna kazi. Majuma machache yaliyopita nimeona wanafunzi wengi wa vyuo vikuu ambao wana shahada ya kwanza na ya pili wametafuta kazi miaka zaidi ya 10 hawajafanikiwa. Wanaandika matangazo ya kutafuta kazi kwa majarida. Tangazo wanasema muhisani ambaye anaweza kuniajiri. Kumbuka huyu ni mwanafunzi aliyefanya vizuri akapata hata alama ya A, akapata alama ya A minus, akapata B plus, akapata B minus, lakini sasa hamuna sherehe tena, hasherehekewi tena, hasherehekewi. Anateseka mjini, anatafuta kazi mwenyewe. Wale waliokuwa wanamubeba wakimsherehekea, wakimuimbia ni shujaa, sasa ushujaa hamuna tena, hamuna tena ushujaa. Hoja ya pili, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, wanafunzi hawa ambao walifanya vizuri katika miaka iliyopita huwa wanaamini katika akili zao wenyewe, wanakosa kumtumaini Mungu katika maisha yao. Mithali 3 fungu la 4, Fungu la 5 imesheheni mashauri. Biblia inasema, mtumaini Mungu kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Sasa mpenzi mtazamaji, wanapofaulu vizuri katika mitihani yao, wanafunzi hawa wanajihisi kwamba ni akili zao zilizowapeleka mahali waliko. Hivyo basi, wale wanafunzi ambao hawakusherehekewa, mwisho wa siku wanafaulu kwa sababu wao waliomba Mungu wakasema, hatukusherehekewa, tuliona kwamba sisi hatufai. Sasa tupo hapa Bwana, tunapambana na wewe sako kwa bako. Na matokeo yake wengine wanaenda vyuo vya ufundi, vyuo vya kadri, wanafaulu na wanapata ujuzi wa kuwasaidia katika maisha haya. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, hoja ya tatu ambayo inasababisha wasifaulu, wanafunzi ambao wamehitimu kutoka vyuo vikuu huwa wanajihisi kwamba wao ndio wana haki ya kuishi vizuri, maisha mazuri ya starehe, waongezewe mishahara kama wameajiriwa. Wanapotazama nyuma, wanaona wale wanafunzi ambao walikuwa ni wa wastani na chini ya wastani wanafanya vizuri katika maisha. Wengine wamejenga nyumba nzuri mjini, nyumbani, wanaanza kuwa na wivu, wanasema sasa kama hawa tulikuwa tunawashinda, si hawa wameingia dini ya shetani? Kumbe ni bidii tu, fanya bidii. Na pia wamefundishwa katika shule. Kuna shule ya jamii na pia kuna shule ya Mungu. Kuna mambo mengine hauwezi ukajifunza shuleni, hayo yanafunzwa katika jamii na pia katika shule ya Mungu. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, hoja nyingine ya tatu ambayo tunaweza tukailaumu kwa nini wanafunzi wa vyuo vikuu hawafaulu sana ni hoja ya mitaala nchini Kenya na pia katika bara la Afrika. Wanafunzi wengi katika vyuo vikuu huwa wanasoma nadharia, nadharia ambazo hazina msingi, nadharia ambazo hazina mshiko, nadharia ambazo haziwezi zikasaidia jamii. Masomo yale yanakuwa ni yale ambayo hayagongi ndipo. Vile wanasoma masomo ambayo hayawezi kuwa applicable katika maisha. Hivyo basi mitaala mingi katika bara la Afrika ni mitaala ambayo haiwezi ikasaidia chochote. Mwanafunzi ambaye amefuzu na kozi ya engineering, wengine wachache ambao wanaweza wakajituma na kujiongeza wanafanya vizuri, lakini wengi wao wakipewa nafasi ya kujenga hata daraja, daraja linabomoka kwa sababu hawana ujuzi wa kutosha. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, fahamu hilo. Mitaala. Tunashukuru Mungu kwa sababu katika nchi ya Kenya wameanzisha mtaala mpya unaitwa CBC, Competence Based Curriculum. Na mtaala huu ukizingatiwa vizuri, basi unaweza ukaleta matokeo chanya katika elimu nchini Kenya. Lakini pia serikali ikizembea, basi hatutakuwa na la kufurahia kabisa kabisa, mpenzi msikilizaji na mtazamaji. Hoja ya tano, kuna maovu mengi ambayo yamesheheni katika vyuo vikuu. Wanafunzi wengine ambao wamesoma shule ya msingi, shule ya upili, unapata wengine wana maadili mazuri, lakini wanapoingia vyuo vikuu wanapata pale ni soko huria, unafikiria kitu unataka kufikiria, unaishi vile unavyotaka kuishi. Kama unataka kuvuta bangi unavuta, kama unataka kunywa pombe, hakuna mwalimu wa kukuuliza kwamba kwa nini haukuingia darasani. Kuna uhuru wa kutosha. Wanafikiria wewe ni mtu mzima, unaweza ukajiamulia mwenyewe, kwa sababu katika vyuo vya msingi na vya upili wanafunzi hawa walikuwa chini ya mamlaka ya walimu na wazazi ambao walikuwa wanawaelekeza kwamba usipozingatia sheria za shule utafukuzwa. Sasa pale vyuo vikuu, shauri yako, shauri yako. Hakuna mtu anakuuliza kwa nini haukuenda darasani. Wewe utapata tu missing mark, na mwisho wa siku wanakuambia basi haufai kuwepo mahali hapa. Maovu mengi katika vyuo vikuu. Katika vyuo vikuu leo kuna usagaji. Katika vyuo vikuu leo kuna madawa ya kulevya. Katika vyuo vikuu kuna usajili wa wale wanataka waishi maisha mazuri, mitandao ya kuzimu, lakini ni wazembe, hawataki kufanya kazi. Yaani kuna options nyingi kabisa kabisa kabisa. Maovu mengi. Wale ambao wananadi mili yao, makahaba tajika, siku hizi unaweza ukawapata katika vyuo vikuu. Hivyo basi, hiyo inaweza ikasababisha wasiafikie malengo yao katika jamii. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, hoja ya sita, elimu ni uwekezaji, lakini uwekezaji huu unapokuwa unakosa kuzaa matokeo chanya, wanafunzi wengine waliuza vipande vya ardhi wakafanya uwekezaji katika watoto wao, lakini watoto hao wanahitimu mwaka wa kwanza, wa pili, wa 10, 15, hamuna kazi. Uwekezaji ule unakuwa kana kwamba una matokeo hasi. Hivyo basi, mbunge mwingine nchini Tanzania akateta alipokuwa anatoa hoja bungeni, akasema sasa badala ya elimu kuwa ufunguo wa maisha, elimu imekuwa jela ya maisha. Na ndiyo sababu tunaona utovu wa nidhamu miongoni mwa vijana ambao hawakufundisha vizuri namna ya kujitegemea. Basi unaona kuna utovu mkubwa wa nidhamu katika jamii, wengine wanaanza kuwa waizi ili wajitegemee. Haya ndiyo hayo sasa. Elimu katika bara la Afrika. Hoja tunayoizungumzia ya mwisho, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, hoja ya saba, kudekezwa. Wanafunzi wengi waliofaulu vizuri wakaenda katika vyuo vikuu, unapata kwamba hawakujua kuosha vyombo, wengine hawakujua kuosha vyombo nyumbani, wengine hawakujua kwenda shambani kwa sababu maisha yao yote walikuwa wanazingatia jinsi wataboresha alama ya kusoma vizuri zaidi. Hivyo basi kulikuwa na tofauti kati ya maisha halisia na maisha yao ya masomo. Hivyo basi, mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ukapata wengine wanapendwa sana na wazazi, wakadekezwa sana, wakadekezwa. Mwisho wa siku hawawezi wakajituma katika maisha.
Hawana ukakamavu ule unaohitajika katika maisha. Hivyo basi, kanisa, jamii, serikali, tujiunge pamoja ili kujenga kizazi ambacho kitajisimamia kimawazo, kitaaluma na pia kizazi ambacho kitakuwa na mawazo ya kiviwanda ya kujiendeleza kwa ajili ya utukufu wa Mungu na kwa ajili ya uboreshaji wa jamii. Ubarikiwe katika jina la Yesu tunaomba tunapotamatisha kipindi. Baba Mtakatifu ishie juu mbinguni, boresha elimu zetu katika bara la Afrika kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tujenge jamii iliyo na elimu, si elimu bora bali elimu iliyo nzuri ya kusimama na kubadilisha jamii. Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni, katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen.